When we talk about Christianity, you are talking about a man-made thing. That is why we have the Roman Catholic man-made. That is why we have the Anglican man-made to allow King Henry VIII to marry. They are going to have a schism in the church sooner rather than later because of LGBTQ. Man-made. That is why we have SDA, man-made. That is why we have Presbyterian, man-made. That is why we have Methodist, man-made. Tell me which denomination Jesus belonged to. None. Commodities to be sold when they first came here. And you will be surprised that those who gave the authority was the Roman Catholic Pope. The initial exploration of the world in the 14th, 15th century to Christopher Columbus and Vasco da Gama, they had a papal bull to survey the whole world, to come and discover us. We were attractive because we were commodities. We were attractive because we are considered children of a lesser God. We were attractive as a continent after that because of the raw material that we had before the Industrial Revolution. They wanted our rubber. They wanted land to till coffee and tea and cashew nuts. Then they wanted our diamond and our gold and our cobalt. And their appetite never stopped. They sat in Berlin in 1884 to divide their hunting grounds. The countries that they created were not meant to be countries. They were hunting grounds. Tanganyika, as it was then called, was the hunting ground for the Germans. Uganda was for the British, as was Kenya, as was Zambia. The Italians are hunting ground in Libya and in Somalia. The French had their hunting ground in La Côte d'Ivoire, in Benin, in Togo, in New Sudan, now Mali. The Portuguese had hunting ground in Mozambique and in Angola and in Cabo Verde and Guinea-Bissau. The Dutch had hunting ground in South Africa and in Namibia. The Belgians had hunting ground in the Democratic Republic of Congo. These were hunting grounds. The hunt.
Umesikia? Anaita PLO Lumumba. P O A, P O L, PLO Lumumba. Anasema hizi makanisa ambao uko napo Kenya, hizi makanisa ambao iko kwa world, anasema ni human made churches. Amesema Catholic, amesema Anglican, amesema Roho Mtakatifu, amesema SDA, amesema zote hizi ni man made churches. Ilitengenezwa ili kukuja kucolonize Kenya. Ni watu walitengeneza ili kukuja kucolonize Kenya, kucolonize Africa. Ilitengenezwa ili kukuja kuibia Afrika. Ilikuja kutengenezwa ili kuuzwa Afrika. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni business ya kutumia jina ya Mungu ili kutengeneza hizo machachi. Na niliwaambia mtu, hakuna mtu yeyote ambao anataka kujua ukweli ya Mungu iko wapi, anataka kujua dini ya Mungu ya ukweli iko wapi. Njia ni mbili tu ya kufuata ukweli ya Mungu iko wapi. O, njia ni moja tu. Kwa sababu gani nasema ni mbili? Nasema mbili kwa sababu ukiangalia watume wengi wametumwa kwa Middle East na Africa. Hakuna mtume ambaye alitoka China, hakuna mtume ametoka India, hakuna mtume ametoka Russia, hakuna mtume ametoka Europe wala America. Kwanza wale wanatangazia watu dini za uongo, dini ya kutapeli, dini ya ukora, dini ya ubaguzi, dini ya racism ni Europe, UK na America. Kwa sababu gani? Hawana clue yote na maprofeti yote imetumwa na Mwenyezi Mungu. Hawana cheni yote na watume wote wametumwa na Mwenyezi Mungu. Hajui chochote kuhusiana na dini, kwa sababu hao dini ambao wako nazo ni dini ambao wao wamejitengenezea hao wenyewe. Kama Anglican ya England imetengenezwa na watu wa England huko wenyewe. Kama Catholic wa Italy imetengenezwa na watu wa Italy huko. Kama SDA imetengenezwa na America.
Kama sijui whatever wametengenezwa huko, ni hao hao tu wenyewe ndio wametengeneza hizo madini, hawana clue yote, kwa sababu hao wanasema Yesu ni mweupe, lakini inajulikana Yesu ni mweusi. Yesu ilitumwa Afrika na Middle East kwa sababu stori ziko ya Egypt inaonyesha Musa alitumwa wapi, stori ziko iko. So hawa ndio watu ambao wanajua dini, au ndio watu wanajua mtume, au ndio watu wanajua vitabu, au ndio wanajua history ya dini. Hata wakikupea history utakubali nao. Lakini hizi madini inatoka Amerika, inatoka Europe, inatoka UK. Hii ni wasting time. Inatoka Russia, inatoka China, India. Hizi ni wasting time. Hizi ni ukora tupu. Na jamaa muwaeleza mzuri hapo. Hizi madini zenyu ni ukora tupu. So kama uko na masikio na usikie. Na usikie na masikio ya nje, sikia na masikio ya ndani. Kama uko na macho uone, na usione na macho ya nje, ona na macho ya ndani.